Nianze kwa kusema pole sana Wakristo wa kanisa la Katolika kwa kuondokewa na Papa Francis ambaye alizaliwa mwaka 1936 na amekufa mwaka 2025. Kwa mahesabu tungesema kwamba ni miaka 89, lakini naupo ni miaka 88 kwa maana alizaliwa Disemba tarehe 17 na amekufa leo hii tarehe 21 ambayo ni mwezi wa 4. Kwa kulikuwa kunabakia miezi kadhaa ambayo ndio angeenda kutimiza miaka 89. Well, Biblia inasema kwamba miaka yetu ni 70, 80 tukiweza, lakini inajikaza kwenye tabu nayo ni yenye kuumiza. Kwa hiyo ye kama binadamu pia ameitimiza miaka ambayo Biblia imeandika. Ni jambo la kumshukuru Mungu, pamoja na kwamba ni majonzi, lakini kufikia kwenye hiyo miaka ni jambo pia la kumshukuru Mungu, maana wengi wetu hata tufiki kwenye hiyo miaka. Wengi wanakufa wakiwa kwenye miaka 20, 10, watoto wadogo. Unajikuta 30, 50, yani kila miaka unajikuta wachache sana ambao wanafikia kwenye hiyo miaka. Najua ni jambo la kusikitisha kwa Wakristo wa kanisa Katoliki, lakini na imani kwamba mtakuwa na subra na moyo wa uvumilivu hivi kwamba mtatafuta tena kiongozi mwingine ambaye atawaongoza katika kipindi hiki ambacho mnapitia. Yes, hiyo ndio ningetaka tu kuzungumza kwa kifupi, lakini tunaendelea na taarifa zetu ambazo mara nyingi tumekuwa tukiwapatieni kuhusiana na update za vitu vinavyoendelea. Leo ni Jumatatu, tarehe 21, na hapa ninapozungumza mimi hapa ninavyozungumza muda huu ni saa 1 na dakika 44 maeneo ya Bukavu, licha kuwa hapa nilipo ni saa 5 na dakika 44 za asubuhi kabisa. Kwa hiyo saa hizi kule mmeshakuwa usiku, licha kuwa huku ni asubuhi bado. Mapigano bado yanaendelea, mapigano yanaendelea na mipango bado inaendelea kama kawaida kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wazalendo wanaendelea kupambana na M23. Lakini hili swala limenishangaza sana kujikuta kwamba wameanza kukutana na changamoto, wameanza kukutana na vikwazo ambavyo walikuwa hawavitegemei. Hivi karibuni tumekuwa tukiwaripotieni ugomvi ambao umekuwa ukiendelea kati ya Warundi pamoja na Wazalendo. Walipigana kule, tuliwaripotieni Uvira kuhusiana na swala la kiboko. Kiboko alikuja kusababisha wakapigana, kwamba waliua viboko, viboko vikakimbilia kwenye ardhi ya Burundi. Wazalendo wakawaomba, bana, mtupatie vile viboko ni vyetu, sisi ndio tulikuwa tunaviwinda. Lakini hawakupenda kuwapatia. Mwisho siku wakaanza kurushiana risasi. So migogoro zimekuwa za hapa na pale. Kwa hiyo fuatilia ripoti sasa ndio utaelewa kwamba bana imekuwa ni mwendelezo.
Kiongozi, habari yako? Tunaomba msaada utusaidize hiyo sauti isukume mu presidence haraka Bujumbura. Mimi ni kamanda Axe Operation Nyangezi. Tumefika kulingana na mipangilio iliyokuwa, ilitakiwa wote tuanze kazi kwa limoja. Sasa shida wenzetu kamanda Nyerere ambao na vikundi ambavyo vinapanda na route RN5 wamefika ku ligne de front mu niveau ya Kamanyola.
Halo. Sasa sema sawa.
Waburundi wanawaima njia, wanasema kwamba wakivuka wao nao watawapiga kwa nyuma na kisha wapambane na adui kwa mbele.
Sasa tutashiki twatenda vile kamanda.
Sasa hilo linatutia hofu, maana sisi tunajua sisi na Burundi ni kitu kimoja.
Mwasema sawa. Sana tota betu bicheke kikatwa panda ino wao sitwajiaye.
Sasa Burundi akiwa na hiyo kauli inaleta wasiwasi, na ikiwa kuna cha wasiwasi sasa ni lazima tuambiliwe toka ku presidency, labda watubadilishie huyo kamanda aliyo hapo kusudi makundi yetu yavuke na tuendelee kusaidizana kama vilivyo.
Bino bana etu bino bali matari bino changa bino mzee mkubu chetu wai.
Huo msaada tunaomba haraka sana, hayo makundi yaruhusiwe yavuke na tuanzishe kazi kama mipangilio ilivyo. Asante, tunasubiri jibu mtakalotupatia haraka haraka, iko muurgence sasa hivi, mtupe majibu.
Bino tetula retujiaye bino bya
Mi nimeita commandant secteur, nimempatia ile rapport bajiimplique parce que hatuwezi acha Kamanyola haiko Rwanda wala haiko Burundi, ni Congo.
C'est ça. Hivi sie tunadécider, s'il vous plaît. Mweve minute kama mpati jiwe. Tunaenda na Barundi. Kama tunakufa tunakufa, banaleta mnazika mnakuya zika.
Kweli kabisa nakwambia ni kweli. Watoto wanajidecide. Mweve minute tu kama mtoe solution. Tunaanzana.
Sikia, baambia batoto hivi. Kordo anasema mumupatie.
Habasikii tena, walisha kunywa pombe habasikii tena, wanakatala. Hapo hangaika deux jours mpori Barundi wa ile njia. Wanakatala.
Unisikie komanda. Uko soda. Munanipa raporo ni juu nifanye kazi. Na kisoda ni org. Usubiri mimi napana rapport direct kubakubwa ba trouver solution parce que sie adui pale kesho hatutamwachia pumuzi. Sawa? Mungoe hivi tuko deja mu pourparler, nisikie jibu yenyewe banipatie. Na mie sina wakati ya kurudia nyuma, ni kugombola bolongo yetu. Kamanyola iko Congo, haiko Rwanda, haiko Burundi, ni Congo. Na
Sawa, mimi nakwambia ujikaze, na kama ujikaze kweli mbele Mungu ashivyo, nakwambia utasikia ke huko kinaharibika. Na relation ya Barundi na Congo na wale diplomasia itanuka. Mtu tushajipanga kwa maposition za Barundi kudanganya.
nilisha kusikia.
Ili tushajipanga. Hivi tunakamata position ine za Barundi, ba majoro ine. Zote vinanuka, tunawapiga, tunaenda. Kama wanatupiga nao wanatupiga, na barabara na vurugu. Tushabambia.
Nilisha sikia.
Tuwaambie kwa maana ache blague. Hawezi kufanyia video mshapanga mwaka, miezi 3 inaisha tuko mablage zaidi. Nishakuya tena na hapa kamio 6 mpaka turudie tena imbo sawa imbo. C'est pas possible.
Nimekufata,
Tuko natoka hapa naenda Nyangezi na migulu. Kisha mnafaa tutafanya nini Nyangezi? Na barabara iko wazi yenyewe tunaweza tumika, tunafanya kazi.
nimekufata.
Ile tunasubiri.
Okay.
Tunakupatia 30 minutes mfanye makazi au ine. Après kama haiwezekani tunafanya vraiment ni kufyagia.
Hapana.
Kisha tutaja vyote vya.
Sikie.
Kama ni kufa tunakufa.
General.
Bye. Kiongozi.
Mi ndio kiongozi, aweze nipatia 30 minutes. Sawa.
Ndio. Okay.
Okay. Kuwa na subiri.
Naitwa Boss Elvis na siku hizi nimeongeza jina lingine mpya ambayo inaitwa Mr. Reka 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 Reka. Ninachoweza kusema ni kwamba huu mgogoro ambao umekuwa ukiendelea ni sielewi Warundi wana nini sasa, kama nao pia wamekubali kupewa rushwa sielewi, lakini kama itakuwa ni jambo hilo ndo ambao wanafanya sasa, itakuwa sio jambo zuri kabisa, kwa maana Wazalendo wamekuwa wakikutana na vipingamizi vya hapa na pale. Kama sio serikali basi watakuwa ni wale, watakuwa ni hawa, watakuwa ni nani. Ni jambo la kusikitisha sana. Bado ni Jumatatu, sijapenda sana nianze makomenti marefu marefu na kupatia tu kwanza taarifa za habari, alafu tunakuja kukutana katika taarifa nyingine. So baada ya hii habari tuelekee sasa maeneo ya Fizi nako pia. Fizi nako kuna nini? Please subscribe Red Pro Media hivi kwamba uendelee kutufuatilia zaidi, maanake tunataka pia tukuletea habari pia ya Fizi. Maanake vita vinapigana maeneo tofauti tofauti, maeneo ya kule Kamanyola kama vile jinsi mmesikia habari hii ambayo tumewaleteni. Sasa tunaenda pia upande wa wapi wa Fizi nako pia mambo ikoje kule ambao tunamkutana na Sematama, Samatama, nafikiri ni Sematama, yule kiongozi wa Twirwaneho, nafikiri ndo wanawaita hivyo Twirwaneho. Kwa hiyo tunaenda sasa upande mwingine pia tuangalie kuna ripoti gani ambayo wanayo. Asante sana kwa muda wako mzuri.